Ambao hatujifahamu, tumehadalika na dunia, wakati dunia ni nyumba ambayo tunayopita na akhera ndiyo makazi yetu ya kudumu. Lakini hivi leo kila mmoja katika jamii zetu tumejisahau na hatujui kwamba tumeletwa katika huu ulimwengu kwa lengo gani. Sasa ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika surati Nisa katika aya ya 134, man kana yuridu thawabu dunya, yule ambaye anayetaka kupata malipo ya dunia basi aelewe ya kwamba fa inda Allahi thawabu dunya wal akhirah, basi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atapata malipo ya dunia na vile vile atapata malipo ya akhira, lakini kwa sharti itakapokuwa kwamba amefanya yale ambayo aliyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na akaweza kujiepusha na yale makatazo aliyotukataza, basi bila shaka kwamba huyu atapata malipo yaliyokuwa mazuri. Sasa na Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ni msikivu, anasikia na mwenye kuona, anaona kila kile ambacho tunachokifanya na vile vile anasikia kwa kila kile ambacho tunachokizungumza, kiwe kwa siri, kiwe kwa dhahiri, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anakisikia na vile vile anaona. Sasa hivyo ndugu zangu Waislamu, kila mmoja wetu yampasa kwamba afahamu ya kwamba kile ambacho anachokifanya akifanye kwa mujibu wa sheria ilivyotutaka, isije ikawa kwamba yeye anafanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwamba sayati zamanun ala ummati, zitakuja zama katika ummati wangu, katika umma wangu, yuhibbuna khamsa, watu hawa bila shaka watakuwa wanapenda matano, wanapenda mambo matano, wayansauna khamsa, na vile vile watakuwa wanasahau mambo matano. Mambo matano watakuwa wanayapenda sana, lakini matano watakuwa wanajisahau nayo. Sasa ni yapi haya ndugu yangu Muislamu? Jambo la kwanza, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba yuhibbuna dunya, wanadamu watakuwa wanaipenda sana dunia, wayansauna al-uqba, na vile vile watakuwa wanajisahau sana na siku ya mwisho. Dunia ndiyo ambayo tunayohadalika nayo hivi sasa. Dunia ni mtihani, na mtihani huu tumepewa mimi na wewe. Je, tutaweza kufaulu au utatushinda? Sasa ikiwa ndugu yangu Muislamu, mtihani huu tuliopewa kwamba utatushinda, usitarajie mafanikio yaliyokuwa mazuri. Kwa vile tunaipenda sana dunia, ndio maana tukaambiwa wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, ni starehe inayodanganya. Kwa vile ni starehe inayotudanganya, basi tusidanganyike nayo ndugu zangu Waislamu, kwamba dunia hii ni njia ambayo tunapita na akhera ndiyo njia, ndiyo nyumba ya kudumu. Kuna mengi mbalimbali tunayoyafanya katika hii dunia kutokana na uhai wetu, kutokana na nafsi zinavyotudanganya, ndiyo tunaona kwamba hii dunia ni ya kudumu. Tunajisahau kwamba tunapita hapa duniani, tunafanya mengi yaliyokuwa mabaya tuliyokatazwa, yakiwemo ushirikina tunafanya, uzinzi tunafanya na mambo mengineyo. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini tuhadalike na dunia?
Na tukaisahau kwamba na siku ya mwisho. Wakati wewe hivi sasa inatakikana ni lazima uweze kujiandaa na siku ya mwisho ili uweze kwenda kupata malipo yaliyokuwa mazuri. Sasa ikiwa utashindwa kujiandaa sasa hivi, ni wakati gani utakuja kujiandaa, ndugu yangu Muislamu? Wakati sasa hivi ni mzima, una nguvu zako, bado ndo kwanza unahadalika na hii dunia. Lakini kwa yule mwenye akili timamu, bila shaka kwamba atajua kwamba ameletwa katika hii dunia kwa lengo gani. Wakati ameletwa katika huu ulimwengu kwa lengo la kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwa lengo jingine. Lakini hivi leo kila mmoja katika akili yake ana malengo yake na ana matarajio yake. Kila kitu anataka kwamba akimalize akifanye katika wakati huu aliokuwa nao. Wakati nafsi uhai ndiyo unaomdanganya, hutoweza kuyamaliza yote uliyojipangia katika akili yako, isipokuwa ndugu yangu Muislamu, fanya yale ambayo yanamridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kujiandaa na maandalizi yaliyokuwa mazuri. Yuhibbuna dunya, wanaipenda sana dunia, wayansauna al-uqba, na wanaisahau siku ya mwisho. Na jambo la pili ambalo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, wanaipenda ad-dur, kwamba wanapenda sana majumba, wayansauna al-qubur, na wanayasahau makaburi. Majumba, kila mmoja anajenga majumba mazuri. Aliyekuwa hana nyumba mbili ana nyumba 20, na kila nyumba inamshinda mwenziwe. Haya yote yanatakikana kwamba aonekane yeye ni mwenye fedha nyingi, ni mwenye pesa nyingi, yeye ni bora kuliko mwingine, lakini yeye kwamba kuweza kumsaidia yule aliyekuwa chini yake hana chochote, anashindwa. Ni bora ajifaharishe, aonekane kwa watu kwamba ana nyumba bara, ana nyumba wapi, ana nyumba sehemu fulani, lakini yeye anashindwa kwamba amejisahau kwamba kesho ataingizwa katika mwanadamu. Ni lazima ndugu yangu Muislamu tufahamu ya kwamba Al-Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah anatuambia kwamba dunia ni nyumba ya matendo na akhira ni nyumba ya malipo. Sasa yule ambaye atakayekuwa kwamba hafanyi hapa duniani, kwamba ikiwa anashindwa kufanya yale ambayo yanamridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka kwamba mtu huyo atakuja kujuta kesho. Nadima hunaka, atajuta huko. Ikiwa kwamba hapa duniani umeshindwa kufanya, basi nadima hunaka, utajuta huko. Wapi? Akhira. Ikiwa kwamba hapa duniani wewe ndugu yangu Muislamu unashindwa kufanya matendo ambayo yanamridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa unafanya yale ambayo wewe mwenyewe unayoyahitaji hata kama hayakuamrishwa, basi elewa ya kwamba kesho akhira kutakuwa kuna malipo, na malipo haya ndiyo utakapojua kwamba wewe ni mja wa motoni au ni mja wa peponi, kutokana na yale matendo uliyoyafanya duniani. Sasa ili wewe kwamba uweze kupata malipo yaliyokuwa mazuri, basi ndugu yangu Muislamu, jiandae na maisha ya kuishi katika kaburi. Vile vile Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ad-dunya darun liman la dara lahu, dunia ni nyumba.